Serikali kuanzia Jumatatu itaanza kuwasajili upya wahudumu wa bodaboda na kuwapa leseni mpya za kisasa katika vituo vyote 52 vya huduma kote nchini. Shughuli hiyo itakayoongozwa na makatibu na maafisa wengine wakuu serikalini itaendelea kwa siku 60 kuanzia Machi 28 hadi tarehe 24 mwezi Juni mwaka huu. Mwanahabari wetu Zainab Said anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Hata akipata tu 10.
Kwa muda wa siku 60 kuanzia kesho Jumatatu tarehe 28, wahudumu wa bodaboda kote nchini wataanza kusajiliwa upya. Shughuli hiyo ni sehemu ya juhudi za kurejesha hadhi katika sekta hiyo kufuatia visa vya ukiukaji wa sheria vilivyomfanya Rais Uhuru Kenyatta aagize msako wa kitaifa wa wahudumu wa bodaboda na usajili wa pikipiki zote.
I did give instructions and I have ordered a crackdown on all boda boda operators starting here in Nairobi and moving across the country.
Kiongozi wa taifa pia aliagiza kuondolewa kwa ada ya shilingi 5,800 ya usajili wa wahudumu wote wa bodaboda kote nchini.
We applaud the many wonderful young men and in some cases women who ride these motorbikes and do great service to this country. That is not a license for you and your motorbike to harass pedestrians by driving on pedestrian walkways and chasing them back off onto the road.
Vilevile wahudumu wa bodaboda wapatao milioni 2.4 kote nchini waliagizwa kujisajili katika vyama vya ushirika na kujipatia leseni za kisasa. Ili kusajiliwa, mhudumu wa bodaboda lazima awe na kitambulisho cha kitaifa, nakala ya nambari kutoka mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini na nambari ya simu inayotumika. Baada ya kusajiliwa.